Utumwa. Kuna utumwa ya aina nyingi sana, lakini kuna kile ambacho kimewakamata Wakristo ambapo hakingepaswa kuwakamata, ni kwa sababu hawajui, na mafundisho yanakufanya ujue. Sema kazi ya mafundisho.
Kazi ya mafundisho.
Hebu ongea kwa ujasiri. Kazi ya mafundisho ni kunifanya nijue kile nisikuwa najua.
Kazi ya mafundisho ni kunifanya nijue Kile sikuwa najua.
Unajua, sikia, hii Biblia imebeba aina zote za maisha, imebeba wale watu waliofanikiwa na imebeba wale watu waliokosa kufanikiwa. Kwa hivyo lazima tujifundishe na watu wale kwa nini hawakufanikiwa na kuna wale walifanikiwa, si ndio? Na hii Biblia kila ninapoizungumza mimi nayazungumza mawazo ya Mungu juu ya maisha yako.
Amen.
Sema hii Biblia yangu, kama uko nayo inua. Sema hii Biblia yangu
Hii Biblia yangu
ni pumzi ya Mungu, na kupitia Biblia hii Mungu hunizungumzia ili nikae katika ahadi alizokwisha kuziahidi juu ya maisha yangu.
ni pumzi ya Mungu, na kupitia Biblia Mungu hunizungumzia ili nikae katika ahadi alizokwisha Juu ya maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza mlango 1:20 nafikiri pale nasema ya kwamba ahadi zote zilizoko katika yeye ni ndio na amina. Hivyo tu. Sasa leo nataka utumwa huu, kuna utumwa wa aina nyingi, lakini leo nataka kuzungumza utumwa ambao umewanyanyasa wana wa Mungu unaoitwa utumwa wa madeni. Sema deni. Sema roho ya madeni.
Roho ya madeni.
Hebu ongea vizuri kanisa. Mbona mnaongea kama wacha kuongea na hiyo kwa sababu nataka kusikia sauti zako. Sema tu roho ya madeni. Ikimshika mtu hawezi kujiondoa mpaka apate mbinu na apate ujuzi wa kujiondoa kwenye roho ya madeni. Ukiona mtu anakopa, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nisikize vizuri sana, Mwisraeli hastahili kukopa. Mwisraeli ni nani? Ni mtu aliyeokoka, kwa sababu ana ahadi za yeye astahili kukopa. Sasa unashindwa, hii pastor akiongea hivi na mimi niko na mkopo, kwa hivyo nilikosea. Nisikize, mkopo si mbaya, na mkopo una mipaka, yani una muda. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa mfano sasa, nimkope dada Elizabeth shilingi 500. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nimwambie dada Elizabeth nitakupatia tarehe 15, na sasa nimemkopa tarehe 2. Nikikutana na Elizabeth tarehe 11 sina wasiwasi, maana anajua makubaliano yetu ni lini. Mbona muongei bwana, na nyinyi watu wazima? Kwani mmeshikwa na roho ya madeni vipi? Sema nitoe katika madeni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize vizuri. Lakini ikifika tarehe 15, 16 sijapeleka, sasa inabadilika, mkopo unaitwa deni. Sema deni. Mkopo unabadilika unaitwa deni. Lakini wakati umekopa unaitwa mkopo. Lakini muda wa mkopo ukiisha unakuwa na deni. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tuliookoka, Ujumbe huu niliwahi kuufundisha tukiwa kanisa lile la chini. Wangapi wanakumbuka? Asante Josephine na Nelson na Mami na Be. Yaani watu wanne, hebu inueni mkono. Watu wanne, 1 2 3 4 5, watu tano ndio wanakumbuka ujumbe huu. Niliufundisha tukiwa kanisa la chini na niliwaonya watu wasikopeshane kanisani. Mnakumbuka ama mkumbuki?
Nakumbuka.
Yes. Lakini kuna kitu kimeanza kunisukuma ndani ya mwezi wa 6 nirudi hapo tena, na nikaanza ujumbe huu Jumatano ile ya ndani, si ya juzi. Nikafundisha kuna mtu alikuwa kanisani na alikuwa mcha Mungu, lakini alikufa na roho ya madeni. Kama mlikuja Jumatano mlisikia ujumbe huu mtanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo nataka nikusaidie na nilisaidie kanisa. Roho, leo nataka kufundisha kuhusu roho inayotufanya tuishi katika utumwa, ni roho ya madeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema roho ya madeni. Sema wewe roho wa madeni, ondoka kwangu kuanzia sasa na kuanzia sasa hivi navunja mkataba wangu mimi na wewe, kwa maana nimetambua wewe ni roho unayenicontrol kuweza kukopa hata kama sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Hii roho ni silaha, hii ni silaha kubwa sana kwa shetani, anaitumia katika wana wa Mungu, roho ya madeni. Hii roho ya madeni ni silaha, maana shetani anajua vizuri Mungu hataki Mwisraeli akope. Ambia mtu Mwisraeli haruhusiwi kukopa. Lakini si kwamba hawakopi, wanakopa. Lakini wanakopa kwa sababu gani? Hawaelewi neno la Mungu. Tuko pamoja?
Amen.
Hii ni roho huja kwa mtu kupitia kukopa. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni roho huja kwa mtu kupitia kwa kukopa. Kama unaweza, mtu akija kwako kukukopa, kama unaweza kumsaidia, msaidie, mwambie nimekubariki. Lakini usikope, usimkopeshe. Ukimkopesha anakupenya, maana ni amegonga kwa yule na amegonga kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikize vizuri. Kukopa ni harusi, Waswahili wanasema. Kulipa ni ndio hivyo wanasemaje? Ati kukopa ni harusi. Na kweli kukopa huwa ni sherehe. Kukopa mtu anakuwa na maneno matamu. Hakika, hakika. Lakini wakati wa kulipa vita vinakuja. Kwa nini inaitwa matanga? Ni kuomboleza. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukimkopa mtu yeyote unampa nguvu ya kutawala. Ukimkopa mtu unamfanya akutawale. Kwa maneno mengine, atakunyima uhuru wako. Atakufanya kila wakati ukimwona unamuogopa, na kila wakati ukijua utakutana naye unaweza vunja ratiba. Hata kama ulikuwa unapenda kanisa, unaanza kukosa kanisa ovyo ovyo. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa sababu unajua nikienda kanisani nitamwona mdeni wangu. Na kwa sababu Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua kwa nini hakulipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kwa nini hakulipi? Si kwamba hataki kukulipa. Baada ya ujumbe utajua kwa nini hakulipi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu fungua nami kitabu.
Kumbukumbu la Torati. Nataka tufatane tena, muwe wanafunzi wazuri, munisikize vizuri leo. Naomba kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbukumbu la Torati, kitabu kile mlango wa 15.
Amen.
Napenda sana kufundisha, maana katika kufundisha kuna waokoa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbukumbu 15 mstari mmoja tu wa 6. Sikiza, nataka usome mara tatu. Usome ukimaliza na rejelea.
Kumbukumbu la Torati 15:6. Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa. Tena utayatawala mataifa,
Wewe utawakopesha watu wa mataifa wengi,
lakini hutakopa.
lakini wewe hutakopa.
Tena utayatawala mataifa mengi,
Tena kwa kuwakopesha utawatawala,
usitawaliwe na wao.
na wewe hautatawaliwa na wao. Tosha. Kila mtu anayekopa kwa mtu yoyote unayemkopa anakuwa mtawala wako, anakutawala kwa sababu wewe ni mtumwa. Mtumwa anakopaga maana hana chake. Aliye na chake ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mwisraeli hastahili kukopa, anastahili kukopesha, na mtu unayemkopesha lazima awe mtaifa. Sema mtu ambaye hana Mungu, maana utamtawala. Huwezi mtawala Mwisraeli. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kubariki kama alivyokuahidi, na wewe utakopesha mataifa mengi, lakini wewe hautakopa, na wewe utawatawala mataifa, wala mataifa hayatakutawala. Sijui kama unanielewa. Hiyo ameni yenu ina huzuni nyingi na kutoa leo huko. Hebu inua imani kidogo. Jitahidi mwanangu, jiinue imani, sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Leo wana wa Mungu wengi wanalia na wengi wamejaza. Kumbe leo nitakufundisha mpaka ujue unaweza kuishi bila mkopo. Hata unielewe Bwana. Haleluya. Nitakufundisha mpaka uweze kuelewa kwa nini unakopaga. Ambia neighbor, leo nitajua kwa nini huwa ninakopa. Alafu mwambie tena, kumbe ningejua siwezi kopa. Ni kwa sababu sijui nakopa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akisema atakubariki, atakubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Rejea leo 6.
Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi.
Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia Kama alivyokuahidi. Sema Mungu ameniahidi.
Mungu ameniahidi.
Jamani, ongeeni nyinyi watu huku mna shida gani? Semeni tu Mungu ameniahidi. Hata kufanya hivi hamwezi. Mungu ameniahidi. Kwenda dumbuka lele ya Mungu. Sema Mungu ameniahidi. Sitakopa. Wewe roho ya kukopa nimekutambua, maana Biblia inaniambia ijapokuwa naenenda kwa mwili, sifanyi vita kwa mwili, maana vita vyetu vina uweza katika Mungu. Kuanzia leo, ile ngome ya mimi nikope leo inaondoka. Pigie Bwana makofi mazuri yenye afya. Hiyo makofi ni ya substitute. Mwongezee Bwana makofi. Aha. Naona sasa tunapatana.
Good. Mungu anasema hautatawaliwa bali utatawala. Ukisoma kitabu cha Genesis hapo utaona ya kwamba ule 1:26 Bwana anasema akamwamka mwanadamu akamwambia, nendeni mkatawale ndege wa baharini, ndege tawala, wanyama tawala na kila kitu kitambaacho. Mungu anamwambia baba yetu wa kwanza Adamu akatawale. Tangia mwanzo mpango wa Mungu ni kutawala. Na ukijua kutawala utatawala mpaka pesa utaitawala. Unajua kuna watu wanatawaliwa na pesa. Yaani ukipata pesa unakuwa kama kichaa. Ikiisha ndio ugonjwa wa kichaa unapona. Yaani sasa ndio unatulia. Ni hasa hata sina rauti leo niko home. Ujue pesa imeisha. Yatakana ukae home kwa sababu pochi imejaa. Sio unatangatanga kwa sababu pochi imejaa. Lakini leo nikikufundisha utaweza kuitawala pesa yako, utaweza kuikontroli pesa yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ukikopa sasa, ngoja nikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote aliyokopa, tena unakuta alikopa. Bwana Yesu asifiwe. Tena vita vingine ni vikali. Sasa naongea na wanafunzi, sema ni kutoka ni kuzama. Haya ndio madhara ya mkopo. Haya, twende. Hivi pastor, unatuambia tusikope, hata ile mikopo tunakopa. Kukopa nimekwambia si shida. Muda uliopewa ndio unaleta deni, unakuingiza kwenye deni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, twende. Mimi naenda haraka haraka. Kukopa kunafungulia mlango wa wewe kutawaliwa na anayekukopesha. Ukikopa unakuwa mtumwa wa aliyekukopesha. Hujawahi kuona mtu anabadilisha njia? Jina la Bwana libarikiwe. Nilisema wakati wa neno kuhitajika utulivu wa hali ya juu sana, maana hii kitu itakusaidia. Haleluya. Sikia, hujaona mtu amezoea kupiga njia nzuri ya shortcut, lakini baada ya kukopa afadhali aende na njia ndefu, maana hapa atakutana na mwenye kumkopesha na atamkwaza na atakuuliza wapi deni yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo inabidi utafute njia, na hata inani inakupatiaga ujanja. Ukiona mwenye kukopa yuko mbele yako, unapata simu kama ile sasa sijui tuko Shakahola twatafuta nyota sijui nini na nini, na watu wanacheka wanamwangalia. Sasa hiyo na wewe unatoa simu yako, tuko kwa maombi, naja naja naja, habari mama Perezi nzuri, tuko kwa maombi, wasema Yesu msaidie hivyo hivyo asinishike, maana mimi ninakwenda. Haleluya! Maana kukopa itakufanya uanze kuwa mjanja. Sema kukopa inafanya unakuwa mtumwa. Inaonekana hii ni kama watu wamepigwa ngeta hii. Nitakusaidia tu hivyo hivyo, usijali. Tuendelee. Twende kitabu cha Methali mlango wa 22. Nataka na wewe twende na Biblia. Kama ninafundisha kinachotoka hapa basi sema amina. Ai, hata amina pia yenyewe imelegea. Bwana Yesu asifiwe. Kama nakitoa kwenye akili zangu haya. Bwana asifiwe.
Amen.
22:7. Tajiri.
Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Tajiri umtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Hebu rejelea tena.
Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Kila unapokopa, anayekukopesha anakufanya kuwa mtumwa. Mnanipata?
Amen.
Haya ni mambo yangu ama ni ya Bwana? Lakini mbona mnaniangalia vibaya vibaya hivi leo?
Ni ya Bwana.
Nasema hivi, Rejelea tena, hao hawajanielewa. Tajiri.
Tajiri humtawala maskini.
Tajiri anamtawala maskini. Yaani yeye anaweza kuambia nataka uingie hapa saa 1 kasoro dakika 5. Nakwambia utakuwa hapo 12:30. Maana ni tajiri anakutawala. Ukiingia saa 1:30 anakwambia rudi nyumbani. Bosi nisamehe, ni ujinga wangu, ni ujinga wangu. Nimekwambia rudi nyumbani. Nikikufikiria nitakupigia simu. Alafu naanza kuondoka, nakwambia rudi kesho sisi wewe. Ingia. Maana ni tajiri anakutawala.
Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Endelea. Naye anayekopa ni mtu. Kopa bali mtakopesha. Hamtakuwa mikia bali mtakuwa kichwa. Kwa hivyo ukikopa unakuwa mtumwa wa yule anayekukopesha. Tuko pamoja?
Amen.
Jiangalie wewe ni mtumwa wa wangapi? Maana unaweza kuwa mtumwa wa watu 5. Yaani nimekopa Dei, nimekopa Jimmy, nimekopa Kevin, nimekopa Ben, nimekopa Nelson, nimekopa mama nani. Sasa wote hao ni mimi ni mtumwa wao. Wana uwezo wa kuniambia ile time kuja. Na kwa sababu niko na deni lao nitakwenda. Si ndio Biblia inasema? Mbona mnaniangalia kama sio Biblia? Kila mtu amesoma hiyo. Hebu wacha jana usisome, nataka kila mtu ajisome mwenyewe. 1 2 3 start.
Tajiri humtawala maskini.
Wengine mkua. Kama mna Biblia. Hebu kumbe hata mko mjafungua, acha tuwapatie ndio wafungue. Yaani nataka twende andiko kwa andiko ili tuelewane na tusaidiane. Leo tunasaidiana. Ambia mtu kuna nimekuja kusaidiwa leo. Haya, tuanze 1 2 3. Tajiri.
Tajiri humtawala maskini. Naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Good. Naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Angalia, Mungu anasema hamtakopa kwa sababu niko na ahadi. Ahadi, wacha nikwambie, mtu aliyekupatia ahadi ni ahadi zote za Mungu. Hebu nisomee ile Wakorintho wa kwanza 1:20 tusikie, ndio posa labda utaelewa ahadi ni nini. Wakorintho wa kwanza 20, hebu soma hapo, pengine utaelewa. Ni wa pili, Wakorintho wa pili 1:20. Good. Nasemaje? Maana ahadi zote za Mungu zilizopo,
Amen. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio.
Usiende kwa haraka. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio.
Ndio. Tena kwa hiyo katika yeye amina.
Ni amina. Sema amina.
Amina.
Kanisa sema amina.
Amina.
Kila wakati unaposema amina unasema na iwe hivyo, yani umetia saini. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Yaani ni kutia saini.
Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
Hebu endelea, badilisheni mic. Nilisikia tangu sasa nilikuwa na problem. Tuendelee jana. Hebu
Maana ahadi zote za Mungu.
mpatie ile yangu, ile ilikuwa pale. Fungua kwa apostle peane mic. Ile yangu, hiyo sio ile yangu. Si mic yangu ni kama hizi. Mnapoteza muda. Iko hapo, haiko hapa kwa meza.
Amen. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio.
Ni ndio. Endelea.
Tena hiyo katika yeye ni amina.
Endelea. Ni amina.
Mungu apate kutukuzwa.
Ili Mungu apate kutukuzwa katika sisi. Sema mimi nikibarikiwa.
Mimi nikibarikiwa.
Fanya hivi mpendwa. Sema mimi nikibarikiwa, Mungu anatukuzwa.
Mimi nikibarikiwa.
Watu watamwona Mungu mimi nikiwa nimebarikiwa. Umeelewa hiyo? Maana ngoja nichukue Biblia yangu na nisome. Naona hiyo yenu kama haisomi vile mimi nastahili soma. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia Wakorintho inasema hivi. Inasema hivi. Hiyo ni Wakorintho wa pili 1:20. Inasema maana ahadi zote, sema zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amina. Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Yaani Mbarikiwa. Ndio mama hata asubuhi amehubiri ujumbe, yaani sometimes watu wanacheka lakini wewe ucheki. Na ukicheka pia watu watauliza analia anacheka, maana haiwezi kuelezeka. Jina la Bwana libarikiwe. Sema kwa jina la Yesu. Leo nipatie uso wa tabasamu, uso wa mashida ondoka. Hata ndio maana umeenda kwa manabii wa vijiji wakakutabiria, maana uso yako inaonyesha. Biblia inasema roho ya mwanadamu inatambua mambo ya mwanadamu, roho ya Mungu inatambua mambo ya Mungu. Sasa umefika hata nabii anakuangalia hivi, hiyo uso yako pekee yake. Unajua wapo watu wanasomaga uso wako, unafika na kwambia pole pole sana dada, shapo dada, umeteseka. Ni kweli. Ushaanza, yani wewe ushafungua mlango wa kumwonyesha kweli umeteseka, lakini unaweza kuwa na uso ya tabasamu. Nakumbuka siku moja tukiwa na dadake Miss Macharia, Mama Pita, alikuwa ananisomea kama Diana. Unajua ukianza kunisomea hata kama umekwaruzika unaanza kupata beauty. Tuko pamoja? Mpaka huyo mama akawa beauty. Mpaka naona hata nilikuwa nimealika mgeni. Mgeni anamwangalia ajui kama ni mama ni bibi yake, anasema naona dada ukiolewa mwaka huu kuna mtu anaenda kukuona. Najua yeye ashateleza nabii. Haleluya! Maana mafuta yakiwa juu yako watu hawezi wakakuelewa, lakini sura yako ikijaa shida watu watatabiri kulingana na sura yako. Haleluya! Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikikupatia huduma wewe fanya kwa bidii utarembeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kiangalia watoto hao ambao mimi nimewalea wanakaa wazuri. Kiangalia msichana wangu Jaili alikuwa hapa amekuja amekwaruzika. Nilipompatia huduma akashika. Yaani wapo yasa bwana mtini hata kachezerwa viodeka. Pigia Bwana makofi mazuri Bwana. Sema hapa kuna baraka. Sema nitafanyika nyanya. Pigia Bwana makofi mazuri. Kama kuna kitu kinaoshaga watu ni neno la Jehova. Na kama wewe utakuwa Mkristo mwenye neno, Yule ndugu pale, ndugu simama hivi. Wewe. Waitwa nani jina lako? Johnson. Huyu Johnson alikuja kutusalimia hapa. Hata akatangaza mimi nimekuja tukusalimia. Akasikia injili siku ya kwanza ya pili. Juzi ameniita na pastor. Ile neno na ubiri sijaisikia mimi, sasa mimi ni mshirika wako. Nitakuja pale maana nataka neno. Na akaniambia kabisa mimi siji pale kuketi pastor. Ukiona kuna mahali nafaa kutumika niingize nitumike, maana nimeona pale kuna chakula ambacho kinasaidia. Si watu wengi wanataka chakula, watu wengi wanataka miracle. Miracle churches ndio wanaendaga. Receive, watu wamejaa. Wanafikiria watu kujaa ndio kwenda. Watu wana mashida, wanahitaji neno, wanahitaji wasikie, wajifahamu, wanahitaji wajielewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanahitaji wajielewe. Kama hii leo nikikufundisha hivi, si utajielewa? Na leo nitakufundisha mpaka nakwambia utakuwa unaona madeni kwa sema kwa Haleluya. Wajua napenda mzee mmoja nilikuwa nikiendaga naye, nitamleta, anakaa siku hizi Mungu alimbariki, anakaa kule hata ananisikia maana hutufuata sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaenda naye, ananiambia mshaki, twende tukakule nyama. Alafu anafika anasema weka pilipili kwa ndani. Nasema we, haleluya, ananipeleka kule Ndonyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda huko Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie kuna vitu ambavyo vikikaa kwako na kwa neno tu ukipata fahamu, hata upate nabii ambaye anakutabiria na unaona ni kila kitu ni kweli na ukweli umejaa neno, hautabebwa na hiyo mbebo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi watu wanakoni watu. Mtu anakuja na anakwambia vitu. Shukuru Mama Deze amekaa chini akasikia mafundisho. Siku moja anakutana na watu ambao wako na gari, wanaanza kufanya mama kuja. Anaenda anaambiwa, wewe, alafu Mwingine naye anaifanya anapita, hey, wewe yule mhubiri wa TV, hey, hata hajulikani ni TV gani. Mama huyo akashika vitu haraka, akamwambia no, mimi niko na haraka. Ah, ngoja ngoja, mimi niko na haraka. Na akachomoka. Ingekuwa ni wewe ungekaa, maana umesikiwa ni wa TV. Waambia ataingia kwa gari. Wewe utajikuta kule Mtito wa Ndei na umeingizwa kwa kichaka, utashangaa, maana huna ufahamu. Leo pokea ufahamu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu lazima uweze kuelewa na utaelewa. Wacha nikwambie, ukiwa mtu wa kusikia neno, hata usikie ripoti gani, huwezi hangaika. Wala huwezi kuwa mtu wa kutangatanga, maana kila kitu unataka iko hapa. Ambia mtu kila kitu unataka iko hapa. Huwezi kuwa mtu wa kutangatanga. Hata unakutana na mtu anapita kuja, naona nyota yako, naona nyota yako. Wewe barabarani unaona nyota yangu, wewe ni mganga. Na mimi nimeokoka, mganga na watu waliokoka vitu viwili tofauti. Ah, sema amina. Sema amene. Ngoja twende, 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 twende. Ukiwa unakula fungu la kumi, huwezi kutoka kwa hii roho ya kukopa, ya madeni. Sema roho ya madeni inaletwa kupitia kula fungu la kumi. Sasa umeona vile inakujaga. Kwa sababu gani? Hauna ulinzi, mbingu yako inafungwa ya kiuchumi. Wacha nikwambie, unapotoa fungu la kumi unafungua mbingu ya kiuchumi. Kama unakula fungu la kumi unasababisha mbingu yako kuzuiwa isitoe baraka. Ambia mtu kila fungu la kumi mbingu yako inazuiliwa. Takuwa tu Baba nakukumbusha, sasa nakuja mbinguni. Mungu anaangalia tight umekula wewe kidinga. Kidinga ni nini? Kidinga Nelson tusafsiri. Na hii maandiko Nelson unaandika, mkifika nyumbani unaambia Neema kuja leo. Keti chini. Kila mtu kama wewe umekuja peke yako, hakikisha ukiandika unaenda unaita mwenzako. Come today. Na uzuri message huwa iko hapa. Kwa hivyo hakuna kitu kinapotea. Jina la Bwana libarikiwe. Sema ewe Yesu, kuanzia leo nisaidie nisikule fungu la kumi, maana ni kila time mbingu itafungwa na nitaanza kung'ang'ana na roho ya madeni itapenya kwangu na itanisumbua. Haleluya. Mimi nakufundisha, lakini tena mimi ni pastor mzuri, hata nakufundisha tu nakwambia amua mwenyewe. Leo sikwambii amua, leo fanye. Maana nimechoka kuambia watu amue wenyewe, basi wanapata advantage. Sasa alisema hata ukitaka upeleke usipeleke. Yeye huwa anapiga tu kelele pale. No. Leo sipigi kelele. Leo nakusaidia. Fungua 28 Kumbukumbu la Torati 28. Sema kuanzia leo, Bwana nisaidie, mbingu yangu isifungwe tena, maana nimetambua njia inayofunga anga ya kubarikiwa kwangu.
Anga.
Unajua mtumishi wa Mungu anaitwa Danieli, akaambiwa Danieli, ulipoanza anga ilizuiliwa, mkuu wa anga akazuia. Kwa nini anazuia? Alikuwa na haki ya kuzuia.
Amen.
Umepata?
Amen.
Haya, tusomee mstari wa 12 alafu na 13.
Amen.
Sikizeni vizuri, hata nyinyi fateni.
Kumbukumbu la Torati 28:12. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako.
Endelea. Na kubarikia kazi yote ya mikono yako. Endelea.
Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Nasikia? Tuko pamoja?
Amen.
Bwana atakufungulia hazina yake. Sema hazina. Wajua hazina ni akaunti ya Mungu. Ukisikia mtu ako na akaunti yake, ni yeye ako na password ama inaitwa nini? PIN number.
Pia ni sawa. Sasa hii hata Nelson akupatie ile kadi yake iwe ni ya banki gani, ukienda nayo utatoa pesa, lakini akikwambia nenda ubofye 1111 basi. Usijali, hiyo naifuta in Jesus name, watasahau, maana ni Roho Mtakatifu amenipeleka, hiyo ndio yako, lakini nimeifuta, hawatakumbuka tena. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yeye ndio ako na namba ya siri. Sasa Biblia inasema Mungu atakufunulia hazina yake njema. Ama anasemaje? Sikia.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri.
Nzuri, sema hazina nzuri.
Hazina nzuri.
Hebu mwambie Mungu kila kitu kinachotoka kwa Bwana ni original, sio fake, ni kitu kizuri.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kitu Mungu hapeani vitu vilivyoisha. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Juzi, wacha hata hiyo hazina nzuri ndio nimekumbuka sasa, wacha niwapatie kisa. Kisa ambacho kimenikujia na sikuwa niwaambie, lakini ni vizuri kuambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi nilipita mahali huko mbali kutoka Mombasa, nikakuta kuna kanisa imejengwa na hakuna mabati na watu wanaabudu kwa jua. Nikasikia kuumia. Kwa nini hao watu wanaabudu kwa jua? Nikamwambia Mungu nibariki niwaekee hao watu rufi. Mungu akanibariki. Nikaenda kwa mtu mmoja nikachukua mabati. Ile mabati ilikuwa ni second hand. Nikaenda nikachukua na fundi, nikanunua mbao, nikanunua misumari, kila kitu. Nikabeba mafundi watatu, kazi ifanywe na iishi. Tulipokwenda wakapiga, nikawapigia simu, mumekamilisha kazi? Wakaniambia eh. Nikamwambia wacha nije niangalie. Nikija nikakuta wameweza kupiga ile mabati. Nikaangalia nikasema nitamtoleaje Mungu kitu ambacho ni kiwete? Nikachukua, nikamwambia ng'oeni hizo mabati. Wakazing'oa zote. Nikamwambia funga, weka kando. Nikakimbia mpaka town kwa workshop, nipatie mabati kadhaa. Nikachukua gari nikaenda pale, nikachukua yale yaliyooza nikapelekea mwenyewe, nikamwambia hiyo, na pia ukitaka kunirejeshea pesa rejesha, ukitaka kula mimi nimeenda, sitamtolea Mungu kitu kilichochakaa. Nikanunua bati mpya zina shine shine. Na huyo mchungaji wa hiyo kanisa hatujaona. Mimi sikutumwa kwa mchungaji, nilitumwa kwa kanisa. Nikaingia na mafundi wangu. Watu wa kijiji wanashindwa. Kanisa likaezekwa mabati. Bwana asifiwe. Nikafurahi. Saa 11:30, 12 ndio huyo mchungaji anakuja anashangaa, ni akina nani wale? Akaja. Nikamwambia mimi nilitumwa na Mungu nilete roofing. Acha mchungaji aanze kuruka na ni mama, mchungaji ni mama. Yesu umefanya mwenyewe, umefanya mwenyewe. Kaambia ndio. Kidogo kukaja mzee wake, yani kelele hiyo kidogo, mzee wake akaja mmoja, yani mzee wa hapo kanisa. Akaja akaniambia, bwana, mimi niko njaa, hata bwana kwanza hata nashukuru hapa tulikuwa twanyeshewa, tukienda nyumbani twanyeshewa. Sasa afadhali tukinyeshewa kanisani, twazajibana kanisani, nyumbani tukienda ni hivyo. Sasa mimi niko njaa. Nikamwambia sasa shida nini? Shida ni pesa. Nikamwambia leta mkono. Baba, katika jina la Yesu mtendee muujiza ule hajawahi ona instant, alafu kaachana naye. Mimi nikaingia church hapo. Kanisa ilikuwa inajengwa na kina Kaleba. Anaweza kuwa shahidi yani mzuri na wale mafundi wengine. Na kijana wangu mwema ni wapi? Ameenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine. Kidogo Kaleba na yuko kule juu anapiga, anasikia yule mzee, zimeingia, zimeingia. Tukashtuka na kuuliza nini? Zimeingia nini? Pesa ngapi? Nyingi. Kamwambia ndio Mungu, akapiga kelele. Kumbe kelele yake ilisaidia ikakusanya kijiji chote. Watu wakajaa. Ni nini imetendeka? Akaambiwa huyu mchungaji ni nabii. Mimi nakwambia Imetoka ni Bwana ameleta. Wewe mwingine akaniambia na mimi pasta niombee. Wacha nianze kuwaombea. Mchungaji ananiambia na huyu pia ana shida nyingi, muombee. Nikaanza kuombea. Mchungaji ananiambia na wewe sasa na mimi niombee. Nikamwambia hapana, mimi nimeleta sadaka, wewe ndio mchungaji wa kanisa, niombee na mimi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Unajua sometimes ukitii sauti ya Mungu, si kwamba nilikuwa na pesa sina kitu cha kufanya, lakini ni Mungu akanipatia mzigo. Wale watu leo Sunday hii, yaani wanaosikia wanaimba Mungu gani? Kwa kwanza ni wakilia wengi. Jina la Bwana lisifiwe. Nasikia tu juzi hadi kwa Yesu, hadi kwa Yesu. Nasema mwalikeni kabisa. Haleluya. Pigie Bwana makofi mazuri. Hilo kanisa mimi nikikuonyesha kwa simu yangu lilikuwa tu hivyo kubwa, halina kitu. Tuliweka bati na jina la Bwana likabarikiwe. Chukua vitu vya Mungu kwa nafasi ya kimungu, nawe Bwana atakubariki. Ukitaka kubarikiwa, achilia baraka na Bwana atakubariki. Barikiwa mama huyu, amejua siri ya kutapu hiyo anointing, zile baraka nimezipata. Amesema nitashiriki baraka na mchungaji. Kama mimi ningekuwa ni wewe, hata ningemuunga mkono. Haleluya! Naomba watu wazungukege. Hebu elewaga, sio kazi yako kwenda kukaa huko, pastor anaitishaga tu. Mimi hata pia kuna mahali napelekaga, maana hata mimi nataka nibarikiwe. Ikiwa kupokea na sitoi, hata nyinyi hamtabarikiwa. Lazima niwe na mahali napanda, na nyinyi mkileta na mimi nipande, ndio tunabarikiwa. Chapia Bwana ye. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa sana mami, Mungu akutende mwema, kuongezee mizigo ya fedha. Sema mafungu mafungu. Sema ya kuja mabomu mabomu. Bwana asifiwe. Huyu Mungu ni mzuri. Ukiwa wewe utakubali kusikia sauti yake. Wewe Mungu amekunenea hapo, umekaa umegagaza. Huyu si Mungu ni Bwana. Waambiwa kabisa kiatu ya huyu pastor. Umekaa sana tu, pastor na uwezo. Ndio. Si kwamba ati kwa sababu ni maskini, hata akiwa nazo bado peleka. Na ukipeleka unafungulia baraka yako.
Amen.
Asipokula wewe nawe mambo yako inafungika. Lakini akila, akishiba, akishukuru, baraka zinaachiliwa. Kama ni wewe shauri yeye. Sema Bwana nikumbuke. Hebu ongea kwa ujasiri. Bwana nikumbuke kwa hii neema. Nakwambia niliombea watu mpaka mchungaji mwenyewe anataka kujisahau nimwombee. Nikamwambia bana, wewe ndio utaniombea sasa. Maana nishaleta sadaka. Tangu lini mtu analeta sadaka tena iombee sadaka yake? Ni wewe tu. Pigia Bwana ye. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 28:12. Soma.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri,
Mungu atakufunulia hazina nzuri, nayo ni mbingu.
nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake,
Mungu atakubariki kwa wakati wake,
na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako.
na kazi ya mikono yako itabarikiwa.
Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Sema kuanzia leo nimejua kwa nini nakopa.
Kuanzia leo nimejua.
Ni kila tithe baraka inafungwa. Nikivuna, nikipeana tithe baraka inafunguliwa. Na ninaona Mungu analinyeshea shamba langu mvua ya wakati, na mimi sitakopa tena, bali nitakopesha. Kama utakopesha, piga makofi mazuri. Hayo makofi ya msifu Bwana, tandika makofi Bwana. Haleluya. Sasa umeona pesa zatoka kwa roho ya madeni.
Amina.
Ama hujaona bado?
Naona.
Ai, jamani, mmeona ama mjaona? Dada Mary Wakai, mmeona hiyo? Si ndio? Naongea na Mary Wakai, ama niongee na dada yangu Elizabeth. Si ndio mmeona dada? Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nawahubiria hivi maana nawapenda na nataka mbarikiwe.
Amen.
Nataka mbarikiwe. Nataka mbarikiwe.
Hizo self confuse waanze kujenga, maana utajenga, maana utajenga, maana utajenga. Nasema utajenga. Hii kanisa kila mtu anastahili kuwa anatoka kwake, sio unafika unakuta kifuli chengine cha kisirani kimekaa juu. Eh? Kifuli cha kisirani hicho. Wewe uliacha kufuli moja, tena wengine hata ni wanyama wanaekaga kufuli mbili ndio inakuwa 3. Alafu anakuambia ati hiyo 3 ni utatu. Nani alisema? Asifiwe Yesu.
Amen.
13.
Bwana atakufanya kuwa kichwa. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia. Nawe utakuwa juu tu wala hui chini. Utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya.
Hivi leo na kuyafanya. Umesikia? Utakaposikiza sauti ya Bwana, haijalishi ni gharama ya jinsi gani. Watu wanaogopaga gharama. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilisema naenda kuweka huyo pasta akija akikataa aseme hii mabati na devil worship toa, mimi nimemalizana na Bwana, natoa mabati yangu na naenda kujenga huku. Lakini alipokuja akaniambia, mtumishi wa Mungu, nikikuwekea ile maombi aliniombea, nitakuwekea hapo baadaye. Alafu nikuwekea siku usikie ile maombi alitwangwa. Mama huyo ana power. Nitamuita one day aje ahubiri hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Neema inawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na si kwenda tu kuweka mabati. Nilienda na chakula yake ya pasta. Kanunua unga, kanunua sukari, kwenda na chakula. Nikamwambia na hii ni yako. Ananiangalia hivi. Ananiambia sasa, mtumishi wewe ni malaika wewe. Umetumwa na Bwana. Nikamwambia nimetumwa na Bwana. Furaha ikaingia pale. Na akafurahi na mimi nikafurahi. Siku na mke wangu tukacheza kweli. Hey, tumemuona Bwana. Haleluya. Wewe wacha nikwambie, ukijua siri ya kubariki, wewe unafurahi. Sio unakwenda unabariki mtu alafu unabaki ni kama sasa unasikia sijui umeshikwa na sisi tukabariki, kaambia mama. Bwana Yesu asifiwe. Kaambia mama nimetumwa na Bwana. Mama ananiambia fanya kile Mungu amekwambia. Ndio maana napenda mama. Hakuna confusion ati oh, unajua sasa Mungu akisema toa toa, peleka peleka. Ninyi wazee mnanisikia? Kwa upande huo Mungu amenibariki. Kuna mtu ananiambia oh, ngoja kwanza tufikirie. Ngoja niombe niulize Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua mimi najua kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuitwa niliitwa mimi. Na nilipoitwa nami nikamuita 20. Tukaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo saa makanisa mengi watu wengi hawajui. Wana waondoa wamama wachungaji na mweka tu mchungaji ndio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili kujua hao watu ni pamoja, na unastahili ukiwa na shida ukimshirikisha ni kama umeshirikisha mchungaji na akikuombea amini. Sio unakuja unaniambia niliombewa na mama lakini sasa nataka hapo. Wewe ukiniambia hivyo nakwambia ni mama aliomba tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana sisi tuko pamoja, tuko pamoja. Unaelewa? Una understand hiyo? Sema amina. Sema Yesu tawala. Sasa na hebu sikia 13 inasema nini? 13. Rejelea tena. Ni wacha hebu soma. Bwana
Bwana atakufanya kuwa kichwa.
Sema kuanzia leo. Kanisa lote.
Kuanzia leo.
Kanisa semeni kuanzia leo. Sema kuanzia leo. Sema tena kuanzia leo. Bwana atanifanya kuwa kichwa wala si mkia. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa juu wala sitakuwa chini. Sema kuanzia leo nitakuwa juu wala sitakuwa chini. Nitakapoyasikia yote maagizo ya Bwana, maagizo ya Bwana na kuyaangalia na kuyafanya.
Amen.
Wasikiaji lakini si watendaji wa kile wamekisikia. Haleluya. Hebu tusambazia neighbor, wewe umekuwa msikiaji. Sasa leo badilisha kuwa msikiaji na mtendaji. Yakobo anasema nionyeshe imani pasipo matendo, nami nikuonyeshe imani yenye matendo. Maana imani isiyo na matendo haizai. Sema haizai. Lazima imani yako izae. Hata yule mama alibaki na kozi moja ya unga, ni matendo ilifanya debe lijae. Kuna by faith, receive in Jesus name. Avele. Bwana Yesu asifiwe. Lazima afanye kitu. Hata Yakobo yakwambia mtu akija kwako alafu mwambie nenda ubarikiwe tu, si uchote unga umpatie dada, tumeomba na hii pia kapikiwa watoto uji usiku wa leo, tuimwamini Bwana kwa maombi, Mungu aendelee. Ni kama hiyo unajua, usipofanya kitu hakuna eh? Ni kama ule mtu ambaye anakuombea alafu ulipewa dawa na daktari, alafu anakuambia hizo dawa sasa tupa, hii maombi ishakuombea. Kunywa dawa zako na mimi nishakuombea, basi amini tu. Maana daktari si mchawi, daktari ni hekima tu amepewa na Mungu. Tuko pamoja? Watu wanakosa kuelewa. Ati oh, ukinywa vidonge, sijui umekunywa dawa. Ni vidonge ni dawa, sawa? Msije mkavichanganya. Yaani ukinywa dawa. Bwana Yesu asifiwe. Kile kibaya kwenda kwa mganga upewe mapepo, ndio hiyo mbaya. Lakini ukisikia kama kuna kitu inakusumbua, nenda hospitali, pimwa. Sawa? Maana wale kama basi umwamini daktari, hata usipeleke mtoto shule, ukae kama wale wakae huko kaya Shakahola. Ukuta mtoto mdogo sitapendi shule, tena wana ujasiri, ni pepo zinaongea ndani yao. Shule si ya Mungu, kule si mapenzi ya Mungu hapa. Kama maandiko anasema utafundishwa na Bwana, Mungu pia anainua. Na Yesu akasema nitawafundisha nanyi mtakuwa wakufunzi, nanyi mkafundishe wengine. Tuko pamoja? Kwa hiyo ni haki yako wewe mzazi, ukiwa kwa hii kanisa uhakikishe mtoto wako anaenda shule, na akipita uhakikishe, hata kama unashindwa kupeleka university, kuja utuambie university, sio utuambie mambo ya Mwenge hapa. Mwenge utangangana peke yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vitu zile kubwa kubwa hizo, pale anaenda kusomea pale huko huko majuu majuu, hiyo tutasupport. Ambia mtu hiyo tutasupport. Lakini umwongee hiyo dini wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuambiane ukweli. Sio ukasema oh, pastor alihubiri akasema mtu aende asaidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hii ujumbe yenyewe na kukufundisha, ukitii hautawahi kopa na hutawahi saidiwa. Si ndio anasema? Utakuwa mkia, utakuwa nini? Mbona muongee vizuri? Jana hebu wasome Bwana twende hiyo 13, sikiza, ni nyinyi ndio mnanifanya narudi rudi hapo.
Bwana atakufanya kuwa kichwa,
Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia,
wala si mkia, nawe utakuwa juu tu,
nawe utakuwa juu tu, wala hautakuwa chini.
wala hui chini, Utakapoyasikiza maagizo ya Bwana
Utakaposikiza maagizo ya Bwana
Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kufanya.
Utakapo, nisikize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize vizuri. Utakapoisikia sauti ya Mungu na kushika na kufanya, unajua Mungu atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua wasomee Wafilipi ndio wajue Mungu atafanya nini. Wafilipi 4:19. Ujue Mungu atafanya nini. Na pengine ujui. Sasa nataka ujue ukiwa unatoa tithe, fungu ya kumi. Tena nilikwambia juzi, ukila fungu ya kumi ya mwezi mmoja, miezi miwili unaleta pamoja na inazaa. Si nilikwambia? Badala ya kuleta 10 inaleta 15. Kwa hivyo kuwa careful. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unatoa fungu la kumi 1,000, ukila na unakuja na 5 unatoa sasa 1,000 na 500. Si muongee vizuri, mbona muongee hiyo? Yaani unatoa 1 na 500. Kwa hivyo linazaa kwa sababu ulimkopa Bwana. Hata yule unamkopa unapeleka na riba, si ndio?
Mbona muitiki hii? Jamani? Haya, sawa, wasomee hiyo 19 maana sasa hawataki kuitika.
Ndio. Wafilipi 4:19.
19.
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa
Endelea, nafurahi. Na Mungu wangu, semeni basi nyinyi kanisa, semeni na Mungu wa Pastor Msangi.
na Mungu wangu, na Mungu wa
Hebu semeni kanisa lote, na Mungu wa Pastor Msangi atatujalizia kila tunachokihitaji tena kwa wingi.
na Mungu wa Pastor Msangi atatujazia kila tunachokihitaji tena kwa wingi.
Ngoja niwasomee hiyo. Ni Wafilipi ngapi? 4, eh? 4:19.
4:19.
Ehe, sikia 19 vile nasema. Na Mungu wangu atawajazia kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Atatu anasema nini hapo? Hebu soma hiyo 19, sikiza.
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji.
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji. Hebu ngoja niulize, nini unahitaji? Kila hitaji. Kama ni school fees, huyo Mungu wa Pastor Msangi leo akushangaze. Kama nipatia yule jamaa wa kule hapo instantly. Kadela, ni uongo ni kweli? Hapo hapo, yani tunaomba hapo kwa chini. Nikamwambia leta mkono. Wataka niziachilie ngapi leo? Bwana asifiwe. Unajua naogopa kukubandikizia zile ambazo ulikuwa hujatarajia. Zinaweza zikakuchanganya haraka haraka. Haleluya. Sasa nikamshika mkono nikamwambia kuanzia sasa naachilia. Alafu mimi nikamaliza naye nikaondoka. Oh, sasa na vituko nafikiri kwa roho yake tu. Sasa mambo gani mimi nasikia njaa na nibariki tu hivyo hivyo. Kidogo akasema wajua zile simu zingine nazo huwa zinatekerenya. Maana kama zimeshtuka pia. Maana hazijawahi pokea kitu kama hicho. Na kukopa ni mbaya. Mpaka mpigie mtu mmoja wacha kubariki nikote. Au sidiki hapo bwana kuna mkopo wa shilingi mshwari sijui. Mara nikopa, mara sijui yaani umekopa mpaka simu yenyewe pia ya kuangalia ya kuogopa. Yeah? Wewe mara umefuliza. Yeah? Mbande lazima ziwake moto. Haleluya! Kuanzia leo roho ya kufuliza iondoke, ukabarikiwe. Siku moja jamaa mmoja amenibeba na taxi Mombasa. Halafu nikaona namba yake pale. Nikaweka pesa bila kumwambia. Tulipofika nikashuka nikamwambia tayari nishatuma. Wapi? Nikamwambia si hiyo namba 0. Bwana ungeuliza bwana, ungeuliza bwana. Nilikuwa nafuliza basi wakatoa hiyo fuliza ndio niingia na mimi sikujua. Muuliza umefuliza nini? Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu lazima vikaondoke kwenye maisha yako. Sema haleluya. Kuna maisha magumu ya kuondoke katika jina la Yesu. Anza kufanikiwa na ninaachilia roho wa mafanikio kwenye maisha yako. Mungu wangu akaujaze na kila unachokihitaji. Sema amen ya nguvu nawe. Hebu inua mkono wako, sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kama umebarikiwa shout haleluya. Soma 19. Sikia 19.
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake.
Kwa kadiri ya utajiri. Sema Mungu wangu ni tajiri. Hebu ongea kiujasiri, Mungu wangu ni tajiri. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Haleluya. Hiyo ni kigosho. Yaani Mungu wangu ni mkubwa, ni munene, ni kibonge. Haleluya. Huyo Ngai ni munene. Kuanzia leo mambo manene ya kuandame in Jesus name. Mambo mazito ya kuandame in Jesus name. Mambo makubwa ya kuandame in Jesus name. Mambo manene ya kuandame in Jesus name. Na muache hii mambo ya utoto kukosa kosa kuja ibada. Koma in Jesus name. Yaani useme sitakosa ibada, nitakuwa ibadani. Kila ibada kuna neema inaachiliwanga. Ibada zote.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna neema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuzungumziege. Mimi napenda sana. Na dada mmoja anapenda kunisurprise. Pastor, Mungu amenizungumzia. Ndio nimekuja. Hizo hatuna muda nazo hizo. Hizo hatuna muda nazo. Haleluya. Naambia tafadhali toka hiyo nyoka kachukue peleka kwako kama ni baraka tu in Jesus name. Tunataka Mungu akuzungumzie pochi unafungua. Ndio ninatabiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu anazungumzia watu namna hiyo. Sio yako yoyote, unajua. Mtu kama hautoi fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukopa hakutaondoka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikopa hautalipa. Mwambie mtu kama utoe fungu la kumi. Hebu nisikize, hebu ongea kwa ujasiri. Kama utoe fungu la kumi, tafadhali usikope. Maana ukikopa hutalipa. Tena utakuwa mjanja. Hata church unaweza wacha na ukatoka ukaenda church nyingine. Na ukaanza sema ati umeshuhudiwa na Bwana hapo hakuna Mungu, Mungu ako kule umeenda. Kumbe ni ujanja. Haleluya.
Amen.
Nakwambia yale nafundisha ndio yalivyo. Mtu akikopa hata kitulizo cha kukaa kanisani hawezi. Mimi nashinda sasa nikienda nitamwangaliaje Jimmy. Acha mimi nikae tu home. Hata anaanza, hata alikuwa ndege makanisa mengine lakini akaanza kwenda tu. Hapo anakwambia siku hizi unajua nimeona huko ni mbali, nimeamua sasa niabudu tu hapa hapa karibu. Alikopa. Sema alikopa. Sema mtu akikopa hatalipa. Kama ni Mwisraeli, sema Mwisraeli akikopa. Usikopeshe Mwisraeli. Soma Zaburi, soma Zaburi ujione. 20, soma Zaburi. Nataka mfuate hii maneno nawafundisha. Na nyinyi pia mfungue Biblia zenu. Na hii vifungu muandike. Kesho ukija kwangu mimi nakufungulia. Zaburi 37. Mtu kama atoe fungu la kumi, ukimkopesha ni hatari. Chunguza, hata ukitaka kukopesha mtu muulize unatoaga tithe. Mara mwisho ulitoa lini? Akikwambia atoe, usijaribu, usisubutu. Usisubutu. Subutu. Haleluya.
Amen.
Nichekeni lakini nani shauri yenu. Tuko hapa.
Amen.
Mtu ambaye hatoi fungu la kumi kwa Mungu anakuwa hana haki. Sema hana haki.
Hana haki.
Hebu nisikize vizuri. Mtu ambaye hatoi fungu la kumi hana haki. Kwa hivyo si mwenye haki. Haezi rithi kwa Mungu kwa sababu hajatoa fungu la kumi. Kwa hivyo akikukopa hatakosa cha kulipa, maana Mungu hatampa. Unasikia?
Amen.
Kuna watu sasa wanapitia ukame wa kifedha, wanaweza kusema ati mimi naona kama siku ile nilienda mapepo. Wewe ndio ulichokoza mapepo, maana hukutoa tithe. Haleluya. Mkinyamaza hivyo nafikiria injili inaingia vizuri sana. Naambia glory, naambia God thank you Jesus. 21 37 21.
Amen. Asiye haki hukopa wala halipi.
Ati?
Asiye haki hukopa wala halipi.
Ati tena?
Asiye haki hukopa wala
halipi. Kama mtu atoi fungu la kumi, hana haki kwa Mungu, akikukopa hatalipa na ataweza hata kutoroka. Unanisikia? Mnanielewa wana wa Mungu? Mbona mnanyamaza vibaya hivi hata msemi ndio?
Ndio.
Mnanipata?
Ndio.
Usijaribu kukopwa na mtu atoe tithe. Utalia. Mtu atoe tithe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata fadhali uje kwangu niulize pastor fulani alikuwa ananikopa anatoa tithe, nakwambia huyo atoi, usijaribu.
Hata wakati mtu anakukopa, mwambie okay, wacha nikitafuta nitakupatia, nitakupigia. Alafu napiga pastor, Bwana asifiwe. Ninaomba hapa na brother Ochieng. Anatoaga, naambia hatoi. Usitoa basi. Na ushafundishwa, ushajua maandiko. Utaambia tu Ochieng, njia imekataa, Bwana amekataa. Bwana asifiwe. Soma tena hiyo mstari.
Asiye haki hukopa wala halipi.
Ati asiye haki hukopa wala halipi.
Halipi.
Ushaona hiyo? Mimi najua dada uko hapa na kibanda yako sukuma. Kuna dada fulani alikuja hapo kwambia hakika watoto wako hivi, ukamkopesha. Amua kama kumwachia ama ni maana hata kulipa, atakukwaza na atafunga maombi yako. Atafunga maombi yako. Oh, dada fulani Penina nilimkopesha tomato za shilingi 20 na sukuma zote ni 150, hajawahi kunilipa. Na huyu dada hata ukifika kanisani ndio anajifanya amejaa roho. Na huku namdai. No. Ni kwa sababu hatuna maarifa ya neno. Kuanzia leo, kuanzia leo usikopeshe mtu. Kama nakwambia kweli, afadhali uje unililie alafu nisikie huruma, nikusaidie kwa chukua hii pakiti ya unga, kapike uji leo, kesho Bwana ataku. Usikopeshe mtu. Watu ni hatari. Yule mtu unamuona kama malaika, kesho atachange. Tuko pamoja? Na ujumbe huu nakwambia niliufundisha Sofia. Nelson anajua ile mashida nilipitia ya mikopo ya watu kanisani. Nelson anajua. Watu walianza kukopana kanisani, watu wakanipangia laini kwa ofisi. Nilipokuwa nikiomba Mungu akaniambia lazima wadai, kwa maana ni Waisraeli hawalipi tithe, kwa hivyo hawa wataliharibu kanisa. Nikafundisha, kuanzia leo ukiomba na dada usitoe, ukiomba na ndugu usitoe, ukiomba usitoe. Kile unahitajika kama ni kubariki, bariki. Oh, najua bana, nilikuwa naomba nikopeshe 500, nitakulipa next week. Mwambie brother sina 500, shida ni niko njaa, chukua 100 hii, kanunua unga. Tosha. Kama una uwezo wa kupatia 500 nipatie. Na wewe mwambie tu nimekubali. Nimekubariki. Kuna watu wengine alikuja ananiambia pastor, asante nitakulipa next week. Nikamwambia hiyo hata si wewe, hiyo nimekubariki. Mama anajua vile mimi nafanya. Mimi sikopeshaji mtu, mimi hubariki. Lakini pia ninakubariki kuanzia 1000 kushuka chini. Nimeweka kipimo, Yaani nimeweka kipimo. Huwezi kuja hapa ati hebu kuna ndugu mwingine alikuwa anafanya hivyo. Alafu sasa inafikaga hata alikuwa tunacheka na mke wangu. Unajua anasemaje? Ananipigia simu alafu naweka loud tukiwa na mama. Ananiambia, "Mtumishi, Bwana asifiwe. Hebu niwekee kwa hapo 5,000." Yaani nimwekee kwa 5,000. Nimwekee kwa ni yake aliweka. Mpaka mke wangu ananiambia, huyu kweli anajua kuomba. Nikamwambia hata nashangaa. Mke wangu ananiambia mwekee 500. Mtumishi, nilisema 5000, umeona 500, naambia ndio hiyo ni 500. Kwisha.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuanzia leo, na yule aliyokopa leo lazima atakulipa katika jina la Yesu. Hatutaachilia pesa zetu ziende na wakora.
Kama kuna mtu ulimkopa atakulipa. Sio ati nimehubiri ujumbe hii ndio final, hakuna final, unalipa. Na hata ukicheza tutapeleka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikopa mtu unalipa. Na sasa tushapata mafundisho, hatukukopeshi tena. Tushakuwa wajanja, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kuna mtu alikukopa, nakwambia hata simu tutampigia atakulipa. Kwa hivyo watu wote ambao mlikopeshwa mnakukopa mtaniona. Uniambie kabisa, pastor, nilikopesha fulani. Haja, mimi nachukua simu pale pale. Hello, kama ulikuja church baada ya ibada nitakuona. Bwana Yesu asifiwe. Utahepa. Na mimi ukisikia pastor nimekupigia simu na kuomba deni ya mtu, ujue ni final. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana nyakati za ambia mtu nyakati za ujinga zimeisha.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mwingine alikuja juzi kule kwangu ati, oh, pastor, sijui nasikia wadudu wanatembea kwa kichwa tena, najua na siku mbili sijakula. Nikamuuliza, siku mbili hujakula? Nikamwangalia, wewe si mshirika wangu, at least ungekuwa mshirika ningefikiria unaendaga kuabudu wapi? Wewe unajua watu wengine wanachukulia tu kwa wachungaji sasa ni kwenda tu na ujanja. Mwambie hakuna. Kwanza nimetoka safari, nimechoka, naenda kulala. Na sitaki kupigiwa kelele kitandani. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na hiyo sipatie hadi freedom sasa washirika waseme, ah, pastor alisema yule dada hakuwa mshirika. Ah, hata mimi unenewa na Bwana, nikinenewa tu, mimi utaniona kwako naunga mifuko mbili na sukari na majani. Utaniona kwako nikizungumziwa na Bwana. Maana huwa nazungumziwa. Haleluya. Nikizungumziwa utaniona tu. Hodi dada, Bwana asifiwe. Amen. Mungu ameniambia nikuletee hii. Tunaomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi najua kitu kimoja. Wale wote wako kwa ibada, mimi nitawaombea na baraka zitafunguka, kwa maana umesikia na Mungu atakubariki.
Hautakopa tena, bali utakopesha. Hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Hey, kama wewe ni kichwa, simama useme yeah. Umechukua muda hata kusimama jamani. Hebu keti alafu simame vile nataka. Vichwa vinasimama wa. Are you ready? Are you ready? 1, 2, 3, come on, give a one. Pigia Bwana, yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 nenda kwa haraka. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Endelea, endelea, endelea. Endelea, endelea. Pigia Bwana makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Situkomee hapo kwa leo, na Mungu awabariki. Nimekuachia neno katika Zaburi 37:21. Inasemaje Diana? Mwenye asiye haki hukopa.
Asiye haki hukopa wala halipi.
Sema asiye haki anakopa wala halipi.
Asiye haki hukopa wala halipi.
Asiye haki ni mtu atoaje tithe. Wewe unatafuta mwenye haki ni nani? Unafanyika tu mwenye haki ukitoa. Usipotoa unakuwa si mwenye haki. Sivyo? Oh, uko hapo sasa.